Mtumishi wa Mungu ameweza kuwasilisha kesi yake katika mahakama ya Milimani kuzuia serikali ya Bwana Ruto kufunga kanisa lake baada ya kuweza kupeana notisi kwamba hivi karibuni wataweza kufunga kanisa hilo. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Tafadhali na kuomba uzidi kupiga subscription ili tuweze kusonga kwa utaratibu. Karibu tuweze kuingia upande wa kanisa. Pastor Ezekiel Odero ameweza kuwasilisha kesi yake katika Milimani Court, ukipenda mahakama ya juu, ili kuweza kuomba mahakama hiyo kuzuia utawala wake Rais William Samoei Ruto kutoka kufunga kanisa lake la New Life International Church, jinsi ambavyo msajili wa makanisa hapa nchini aliweza kudai kwamba alikuwa amempa siku 21 kuelezea ni kwa sababu gani anaona kwamba kanisa lake lisije likafungwa, kwa kile ambacho waliweza kueleza kwamba amekosa kulipa ushuru tangia kanisa hilo lilipoanzishwa mnamo mwaka 2012. Hata hivyo, Bwana Danstan Omari ambaye ni wakili wake Pastor Ezekiel Odero, kipindi ambapo aliweza kuwasilisha kesi hiyo katika mahakama ya Milimani, aliweza kueleza kwamba juhudi zao za kutaka kufile returns, ama ukipenda kuweza kufile returns za kuonyesha kwamba wamekuwa wakilipa ushuru tangia kanisa hilo lilipoanzishwa mnamo mwaka 2012 hadi sasa hivi, zimeweza kugonga mwamba baada ya serikali kuweza kuficha file ambayo imekuwa ikionyesha kwamba wamekuwa wakilipa ushuru. Na hivyo basi Pastor Ezekiel Odero kupitia kwa wakili wake ambaye ni Danstan Omari pamoja na Cliff Ombeta kuweza kuomba serikali kuacha kumpiga mtumishi wa Mungu vita na badala yake waache kuficha ile faili ambayo inaonyesha kwamba amekuwa akilipa ushuru hapa nchini. Mnamo siku ya Jumanne tarehe 30 mwezi wa 5 mwaka 2023, Bwana Danstan Omari wakiwa wanashirikiana naye Bwana Sam Nyaberi pamoja naye Cliff Ombeta waliweza kumwakilisha Pastor Ezekiel mahakamani katika mahakama ya Milimani High Court, wakiwa wanataka serikali ya Bwana Ruto kukoma kuweza kudirejista kanisa hiyo. Msajili wa vyama hapo awali alikuwa amepeana notisi kwamba kipindi chochote kuanzia sasa hivi wanataka kufunga kanisa hilo hadi kipindi ambapo wataweza kufuata sheria za taifa la Kenya kama vile kuweza kulipa ushuru. Na vile vile katika kesi ambayo iliweza kuwasilishwa hii leo katika mahakama ya Milimani, Bwana Danstan Omari, Sam Nyaberi pamoja na Cliff Ombeta wanataka serikali iweze kuachilia ama iweze kufungua televisheni ya kanisa la New Life International Church ambayo inafahamika kama Televangelism TV, ili wale ambao watakuwa wanafuatilia mahubiri kutoka nyumbani waweze kuyapata kwa utaratibu. Bwana Danstan Omari aliweza kueleza kwamba hamna kitu ambacho wanaficha, kwani kile ambacho wanahubiri kanisani ndicho kile kile ambacho wanahubiri upande ama ndicho kile ambacho kinapeperushwa katika televisheni ya New Life International Church ambayo imeweza kufungwa hadi wakati huu. Bwana Omari aliweza kueleza kwamba mnamo wiki hii siku ya Jumamosi na Jumapili, Pastor atakuwepo upande wa Machakos County na huduma zake hazitaweza kuzuiliwa na yeyote. Pia mnamo wiki ijayo tarehe 9 na tarehe 10 Pastor atakuwa upande wa Nairobi Kasarani kuendeleza Injili. Hata hivyo, Wakenya wameweza kutoa maoni yao mengi kwenye mitandao ya kijamii baada ya Pastor kuweza kuwasilisha kesi sasa ambayo inahusu kwamba kuweza kuomba mahakama ya Milimani kuzuia serikali ya Bwana Ruto kutofunga kanisa lake la New Life International Church hapa hivi. Kama maoni yake Ashley Kosgei aliweza kusema kwamba hii serikali ya Zakayo imezidi sasa. Yani anasema kwamba hii serikali imezidi na yale mateso ambayo wanampea Pastor Ezekiel Odero. Moses Wandera aliweza kusema kwamba no evil formed against the people of God will harm them. Yani anasema kwamba hamna kile baya ambacho kimeweza kupangiwa watumishi wa Mungu kitaendelea mbele. George Osogo aliweza kusema kwamba Ruto is trying to intimidate Pastor Ezekiel Odero but God will have his way out. Anasema kwamba pastor ni kana kwamba Ruto anataka kumuuzia uoga, lakini anasema kwamba hamna kitu ambacho kitaweza kutendeka dhidi yake. Maoni ya mwisho ni kutoka kwake Oracle, aliweza kusema kwamba the registration will serve no purpose. Is someone after bribe?
They can as well deregister all the thousands of denominations or explain why all the rest are not being threatened. Anasema kwamba ni kana kwamba kuna mtu ambaye anataka aweze kupewa hongo ama serikali ya Bwana Ruto inataka kupewa hongo ili iweze kuruhusu kanisa ya pasta iweze kuendelea hapa nchini. Akaweza kusema kwamba kama wataki hongo basi mbona wasifutilie ama wasifunge kanisa zingine ambazo ziko hapa ama maelfu ya makanisa ambayo yako hapa nchini, badala ya kuweza kutishia kanisa lake Pastor Ezekiel Odero. Je, maoni yako ni yepi mpenzi mtazamaji, baada ya Pastor Ezekiel kuweza kuwasilisha kesi mahakamani kuomba mahakama kuzuia serikali ya Bwana Ruto ili isije ikafunga kanisa lake? Ingekuwa ni vizuri uweze kutoa mchango wako wa maoni na rejea na mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8, na tena wiki ijayo tutakuwa kutoka maeneo ya Kasarani. Zidi kupiga subscription tafadhali, naomba ili tuweze kukua jamii kubwa, yaani jamii yetu iendelee kuongezeka.